Young Africans mmepata ushindi wa bao 1 dhidi ya Coastal Union.
Naam.
Kwako ni ushindi wa namna gani?
Cha msingi kama Yanga tulishasema hata tungefungwa goli 10, lakini cha msingi kama tumefunga magoli 11, cha msingi alama 3. Cha kwanza alama 3.
Alama 3.
Masuala ya kuwa na magoli mengi hiyo inafuata. Lakini pia msisahau kumpongeza mchezaji mkubwa, anaamua mechi kwenye mchezo mgumu. Tumeona leo ubora wa Pacome Zouzoua na sio ubora wa game hii. 3 consecutive games yeye ndo amekuwa mwamuzi wa game. Na kama amekuwa ni mwamuzi wa game, ndio maana tunazungumzia ni mchezaji ambaye anajua mpira, mchezaji mkubwa, mchezaji wa thamani kiasi gani. Sisi wana Yanga tunavyomuimba Pacome Zouzoua, tuna kila sababu ya kumuimba. Kwa sababu kama hivi leo umeona tulikuwa kwenye mazingira magumu, kila mtu anajiuliza ni muda gani Yanga anapata matokeo. Ni nani alitegemea ule mpira unapopigwa anaenda kukutana nao kwa kichwa, kwa sababu alikuwa umbali kidogo, almost kama mita 3 au 4. Mpira unakuja kwenye lango la mpinzani, lakini akachomoka akashinda spidi mabeki na kwenda kuwini mpira na kutumbukiza nyavuni, na hata goalkeeper hakutegemea. Ndio maana tunazungumzia ubora kwanza, quality wa Yanga na quality ya wachezaji wa timu nyingine haviwezi kufanana.
Okay, Khalid Aucho ameshindwa kumaliza mchezo na hapo mbeleni tarehe 10 mna mechi dhidi ya Azam FC ambaye ametoka kupoteza dhidi ya Singida goli 1. Unatazama vipi huo mchezo dhidi ya Azam FC ambao unakaribia mbeleni hapo?
Azam, mimi nataka niseme kwanza, Azam namtazama kwa sasa hivi ni timu ndogo, ni timu ambayo inatakiwa ije kwa nidhamu. Ikija kama ambavyo aliamini kwamba raundi ya kwanza kwa sababu ametufunga, basi kipigo ambacho ataenda kukutana nacho si cha kawaida. Inaweza ikawa afadhali tulivyokutana naye ngao ya jamii kuliko hiki kipindi ambacho tunaenda kukutana nacho wakati wana Yanga tukiwa tuna kiu ya kutafuta ubingwa mara ya 4 mfululizo. Sasa tunaangalia pengo la Khalid Aucho. Khalid Aucho kwa kweli amepata injury, ila kitaalamu tunasubiria kutoka kwa msemaji wetu atakuja na taarifa gani kuhusiana na Khalid Aucho. Je, majeruhi yake yanaweza kapelekea mchezo wa Azam akakosa au atakuwepo? Na kama atakosekana, lakini bado tuna Duke Abuya. Leo tumeona mara ya kwanza alivyokuwa anacheza na Khalid Aucho, yeye alikuwa amesimama namba 8, lakini baada ya kutoka Khalid Aucho karudi namba 6, Mudathir Yahya kasimama namba 8. Bado uwezo wake umeonekana ni bora zaidi. Kama wana Yanga bado hatujaona kama kunaweza kuwa na pengo kiasi hicho. Kwa hiyo Azam FC hiyo siku wana Yanga tunasema ushindi kwetu ni jambo la kawaida.
Okay, Max Nzengeli, watu wamekuwa wakizungumza kwamba kwa sasa ndiye winga bora aliyepo katika ligi yetu. Vipi Max Nzengeli, unamtazama vipi kwa kufuatia mechi ya leo dhidi ya Coastal Union?
Max Nzengeli ubora wake haujifichi. Ubora wake unaendelea kuonekana mechi kila baada ya mechi, mechi baada ya mechi, ubora wake unazidi kuonekana na mchango wake unazidi kuonekana. Hakuna mtu ambaye anaweza kambeza Max Nzengeli. Umeona namba 7 yake anavyoitumikia ipasavyo na anajua kuchezea mpira. Angalia namna anavyopandisha mashambulizi, angalia namna ambavyo kuna wakati anajituni. Ukimwangalia vizuri, kama ni mtu ambaye unafuatilia game, Max Nzengeli akiwepo, kuna wakati unaweza kumuona humkuti kwenye namba 7 tu, unaweza kumkuta akionekana kwenye nafasi ya namba 10, bado atabadilika, utamkuta nafasi ya 11, lakini bado unamkuta kuna wakati mpaka unajiuliza huyu ni striker au ni winga. Kwa Max Nzengeli ubora wake sidhani kama kuna mtu namba 7 ambaye yupo ambaye winga asilia kama Max Nzengeli ambaye tunaweza kucompare naye, kwa sababu ni mtu ambaye anatumika kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini bado kwenye namba yake anafanya vyema zaidi.
Okay, Uchebe, watani wamezidi kutoa mialiko kwa watu mbalimbali kufuatia mechi yao kesho kutwa. Wamemwalika Mtume Boniface Mwamposa na amerespond kanisani kwamba atahudhuria katika mechi yao endapo. Vipi nyinyi hamjapata mwaliko?
Ah, Ni vyema tusipewe mwaliko. Ni vyema tusipewe mwaliko kwa sababu tukipewa mwaliko tunakuwa limited kwamba tuwashangilie wao, tuwasapoti wao.
Mwaliko.
Mimi Uchebe Yanga ni mtu wa mpira. Napenda sehemu mpira ambapo unaonekana, unachezwa, unaleta burudani, unaleta raha. Hata mwenyewe nikitoka nitoke nimeenjoy. Sasa nimeshajua Al Masry ana mpira mzuri kuliko huyu nani unayemuita mtani nafasi ya pili kwenye ligi, sema ukweli.
Mtani.
Umenielewa? Muite nafasi ya pili kwenye ligi. Na kama nafasi ya pili kwenye ligi mpira wake utadhani maharage maharage sio yanaiva au binsi zinakaangwa. Mimi unategemea kama mimi Uchebe Yanga nitawasupport?
Lakini Al Masry wenyewe wametuma mwaliko kwenye page yao Instagram kwamba wanafurahi kukutana na mashabiki wa Young Africans.
Exactly. Kwa sababu wanajua barani Afrika ukimtoa National Al anayefuata sasa hivi ni Yanga. Yanga ndio mwenye profile kubwa kuliko timu nyingine. Umenielewa?
Ndio.
That is why wameinvite sisi ambao tunajitambua ni watu ambao wa mpira. Kwa hiyo ndio maana wameomba support sehemu ambayo wana matumaini watapata support nzuri ya kimashabiki. Sisi hatuna sifa ya kung'oa viti. Si mnajua hilo?
Yes.
Sasa wange invite vipi hao nafasi ya pili kwenye ligi? Ingali wanajua wana matusi, wana uchawi, wana kung'oa viti. Wanataka hiyo sifa hao?
Hapana, Uchebe, kwa hiyo ikitokea mmekwenda uwanjani msipangiwe majukwaa ya kukaa.
Mimi nimeshakuwa invited na Al Masry na nitaenda kushangilia Al Masry kwa moyo wangu mweupe.
Yes.
Na Al Masry is the best friend. Ni mtu ambaye sisi tukienda kule wanatupokea kwa wema na ukarimu mkubwa. Kuna vitu vingi tunashare. Why mimi niendelee kuteseka moyo wangu eti na mshindi wa, na, yani mshindi au sio mshindi? Mshika nafasi ya pili kwenye ligi. Siwezi. Na pia umesema wamemweka shehe mkuu wa mkoa na Mwamposa.
Shehe mkuu wa mkoa na Mtume Boniface Mwamposa. Yes.
Nataka niwaambie mgonjwa huwa haponi kwa maombi. Mgonjwa anaponywa kwa dawa. Umenielewa? Na mimi ninachojua ni hicho. Dawa namba 1. Hivi kwani Simba amerogwa?
Hatujui.
Ngoja. Sasa Mwamposa si anatibu watu walio, anaombea watu waliologwa.
Wanasema wametanguliza dua.
Ngoja. Mwamposa anaombea watu waliologwa. Ila kweli bwana amerogwa.
Uchebe.
Ngoja, kweli wamerogwa. So amerogwa mbili kule. Au?
Eh bana.
So amerogwa mbili.
Mwamposa anaombea watu ambao wana matatizo, wana shida.
Ndio matatizo ya goli mbili. Mimi sipingani na wewe. Si sawa? Wameshakula chuma mbili. Wanachokuja huku eti wanasema kupindua meza.
Wanataka kupindua meza. Wanasema
Sogea, sogea, sogea bwana.
wanakuja kushinda goli 3. Huyu Mwarabu ni toleo jipya.
Sikiliza. Ngoja niwaambie. Tafuteni timu ambayo imepigwa goli 3 na mshika nafasi ya pili kwenye ligi. Toka. Umenielewa?
Yes.
Wameanza makundi.
Wanasema kina Jwaneng wamekufa taifa.
Ngoja, wewe acha mambo yako. Jwaneng Galaxy alimtoa. Udi Songo alimtoa. Kwenye game ya kimaamuzi mshika nafasi ya pili hana uwezo. Na narudia, mshika nafasi ya pili kwenye ligi hii hana uwezo kwenye game za kimaamuzi.
Kwa Uchebe.
Yule sio big man anaenda kucheza naye. Umenielewa?
Yes. Uchebe, unataka kusema waje wachukue kodi kwenu za kufika fainali ya shirikisho
Lazima mlielewe. Sio ngoja. Wale wanadharau vile vitoto vya 2009 vinadharau sana. Sasa na sisi kuzungumza na vitoto vya 2009 tumechoka.
2009, ukimaanisha wachezaji au nani? Ukimaanisha wachezaji au nani? 2009
Mshika nafasi ya pili kwenye ligi ni nani?
Simba Sports.
Si ndio kitoto cha 2009 hicho?
Eh bana.
Mimi kuna sababu ya kuendelea kuhangaika nacho?
Wamesema yote anayoombea mabaya watadili naye.
Ngoja, kitoto kinataka baga. Kwao kinakula ugali maharage. Cha kuhangaika nacho? Pombe mataptap.
Lakini wamesema watadili na kila anayeombea mabaya.
Ngoja atadili na nani? Sikiliza. Sisi hatuumizi kichwa kuongea na vitoto vidogo. Sisi tunazungumza na Al Masry, tunazungumza na National Real, tunazungumza na Zamalek, tunazungumza na Pyramid na timu nyingine zote. RS Berkane huko, umenielewa?
Yes.
Hizo ndio tunatakiwa tupige nazo story.
Watoto 2009 wana maziwa, hata mpira bado kwenye kupefuka kimpira bado. Nitazungumza nao nini mimi? Nitazungumza nao nini?
Viongozi wamesema kwenye mechi na Al Masry hawaleti wazee wafupi, wanaleta warefu warefu.
Sikiliza, kuna wapakachokaa wengine nimeona wanalalamika leo mtandaoni. Wana siku ya tatu sio ya nne wako pale Benjamin Mkapa. Umenielewa? Sasa tunataka tuambie wafanye hizo jitihada za kuhamasisha hawa watoto wa 2009 wasing'oe viti. Umenielewa?
Yes.
Kwa sababu ule uwanja umetumia gharama kubwa na tuna imani serikali imeingia makubaliano ya kwamba sisi ndio watangazaji wa AFCON mwaka huu. Kama tunakuwa mabalozi wa AFCON, hatuhitaji miundombinu kuharibika. Sawa?
Wazee wanasema meneja kawadhulumu.
Tengua kauli, hawana wazee. Pale kuna wapakachokaa.
UCHEBE wapakachokaa.
Ndio, wazee wako Yanga.
Wenyewe wanadai ni wazee wa Simba.
Wazee wako Yanga. Simba hawana wazee.
Sawa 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 UCHEBE, shukran.
Kuna wapakachokaa tu. Haya, sawa.